Hi guys, happy new year guys. Sijatoa video guys, sijawajulia hali mwaka mpya jamani, mwaka mpya guys, mko salama? Mimi niko salama. Jina langu kama we ni mpya, naitwa Aisha, niko Dubai, I'm housekeeper guys. So guys, leo nataka niongee na nyinyi eh? Kwanza niambie mwaka mpya ulikula ukiwa wapi? Je, ulikuwa salama? Ulikuwa unaumwa? Ulikuwa na magasia? Ulitapeliwa? Ulitoa misaada kwa watu mpaka ikakuuma? Hakuna kilichokusaidia? Niambie guys. Niambie kipenzi, weka hapo comment yako. Mwaka mpya nilifurahi sana jamani, mwaka mpya nilienjoy, mwaka mpya jamani nilitapeliwa, mwaka mpya nimetoa misaada mpaka najichukia. Niwekee comment zako hapo. Tuongee wenye roho safi kama wakina Aisha hapa. Nina roho jamani, 2024 nimefanya roho safi. Wanaonijua wananijua jamani, nilikuwa mtu roho safi 2024. Turudi nyuma kidogo guys, sasa hivi tuko 2025. Turudi nyuma kidogo 2024 jamani, mwenzenu nimesaidia watu. Nimesaidia watu. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Haya, tutarudi hapo kwenye kusaidia. 2024 hii jamani imeniliza. Dada yenu nilitapeliwa. Nilitapeliwa guys. Acheni. Hii dunia haina huruma. So guys, tuende kwenye kusaidia. 2024 guys nilisaidia. Usisubirie shukurani. Ukisaidia mtu usingoje shukurani. Guys, mtu unamsaidia anakulipa ubaya. Mtu unamsaidia vilivyo anakulipa ubaya. Guys, 2024 nimefunga makufuli, nimefunga kila kitu. Mwaka wa kusaidia ilikuwa 2024. Nimefunga. Sitaki simu, sitaki chochote. Nimeblock watu wengi. Nimeblock wasiokuwa na maana kwangu, nimeblock wasiokuwa na faida kwangu, nimewablock waliokuwa wananidharau. Nataka nianze maisha mapya kwa sababu Mungu amenipa pumzi na akili ninazo, niko salama. Guys, nimetapeliwa 2024 ila saa hii nikiwa salama 2025 hii nao tunavyoongea, Mwenyezi Mungu atanibariki. Sema amen. Na we kama umetapeliwa usiende kwa mganga, mshtakie Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu ulimsaidia akakulipa mabaya, usimlipe mabaya, mshtakie Mungu. Kama kuna mtu ulimsaidia akakudharau, usimdharau guys, mshtakie Mungu. Kila ulichokitenda duniani ni kama umelima, mavuno yako ni kwa Mwenyezi Mungu na malipo ni hapa hapa duniani. Huyo anayekudharau leo umemsaidia, atakuja kurudi kwa magoti. Utaniambia Aisha ulisema. Na usimtukane, usimrudishie mabaya. Mwambie nimekusamehe, lakini hatuwezi kuwa karibu mimi na wewe. Msamaha utoe, lakini usiwe karibu na huyo mtu. 'Cause guys, sasa hivi watu ukimsaidia baadaye anakuona wewe kama takataka, anakudharau. My dear, turudi kwa hawa matapeli. Mtu anakutapeli au anakuomba pesa yako unampa, mwisho wa madai bembe umemkopesha, ukimdai ugomvi unaanzia hapo. Kama ni ndugu, ndugu unakufa, kama ni shoga, ushoga unakufa, kama rafiki, urafiki unakufa. My dear, acha kusononeka. Ukalishe moyo wako, uambie sasa, moyo wangu, nafsi yangu, tumeshatapeliwa, tunyanyuke tuanze upya. Piga goti kwa Mwenyezi Mungu, mshtakie Mwenyezi Mungu, mwambie huyo alonitapeli Mwenyezi Mungu, sema naye. Sina cha kumwambia, sema naye, wewe ndio unajua Mungu wangu ulinipa riski. Huyu mtu nimemsaidia, nimemkopesha, sasa hivi hataki kunirejeshea pesa yangu. Mungu sema naye. Malipo ni hapa hapa duniani. Na wewe kama unaniwatch hapa, unaniangalia, umetapeli mtu, ujue huyo mtu halali, anamshtakia Mwenyezi Mungu. Utakuja kupatwa na la kupatwa, utashangaa limetoka wapi. Tafadhali usichukue cha mtu, usiibe cha mtu, usidhulumu nafsi ya mtu. Tafadhali guys.
Jamani, nawaambiaga ukweli, mimi hapa nikija kukaa kwenye video ujue naongelea vitu vya ukweli. Guys, 2024 nimetapeliwa mimi. Nimesaidia watu wasiokuwa na shukurani. My dear, nina imani ipo siku Mwenyezi Mungu, machozi niliyolia mwaka 2024, Mwenyezi Mungu atanifuta. Vyote nilivyovipoteza 2024, 2025 nao najipa moyo na ninajua Mwenyezi Mungu amejua nilichokipitia. Kuanzia sasa hivi mikosi, shida, laana zilizoko kwenye mwili wangu zote naziacha 2024. 2024 nimeviacha huko. Mwaka 2025 lazima niwe bosi. Hiyo ndio jibu langu, niwe bosi. Ndio namwambia Mwenyezi Mungu. Yaani nakaaga na Mungu usiku, mimi saa 8 naamka usiku namwambia Mungu, mwaka 2024 nimelia sana. Mungu wewe ni shahidi. 2025 umenifikisha nikiwa salama. Mungu nataka kuwa bosi. Mwambie Mungu unachotaka. Sema amen. Guys, nawapenda sana ndugu zangu, ndio maana nakujaga hapa, nikijaga hapa kuwapa video na wapa ya ukweli. Sasa hivi ukimsaidia hata ndugu, baadaye atakuona wewe takataka. Usijali my dear. Lakini 2024 nimeishia huko kusaidia watu, akili ya kutapeliwa na iacha 2024. Sasa hivi 2025 naingia kivingine. Nimekuwa mtu mwingine. Nimebadilishwa guys, roho yangu sasa hivi nyeupe, nishafuta yote, yani nimefuta kuanzia kwenye simu yangu. Usikae na watu 100, 1000, wewe ndio wa kuwasalimia, wewe ndio wa kuwasaidia, uwajulie hali, uwafanyie kila kitu. My dear, futa kila kitu, ingie 2025 na mambo mapya, simu yako iwe mpya kabisa. Hata kama ya zamani utaifanya kuwa ni mpya. Iflash, weka watu wako wa maana, mnaosalimiana asubuhi, mnajuliana hali, kwenye shida mnasaidiana. Unakaa na watu wasiokusalimia, unaiangalia tu namba, hata kama akiwa familia yako delete. Wa kazi gani? Unajaza simu yako vitu vingi, mambo mengi, hata kama akiwa boyfriend hakusaidii kwa chochote, futa uanze upya. Kama ni mume anakupiga kila siku kila siku, mwaka 2024 achana naye, tafuta mwingine 2025. Mwenyezi Mungu atakupa mpya. Usikae hapo unateseka na maisha yako, unateseka, unang'ang'ana na watoto wako, unahangaika na watoto, mwanaume akirudi hana shukurani, unaambulia kupigwa. Au wewe mwanamume unakaa na mwanamke kila siku makelele, kila siku mwanamke anakukaa, fukuza yeye, anza na mwanamke mpya. Mungu atakubariki kama hataki kubadilika. Maana kuna wanawake wengine wakorofi, sio wanaume tu. Leo naongelea watu wasiokuwa na faida kwenye maisha yako. Toka 2023 unao, 24 unao, hawajabadilika. 2 years mtu hajabadilika. Wenye promises za uongo, futa wao, anza maisha mapya. Tuko 2025. Guys, leo naongea na hisia kali kwa sababu mambo yamenikuta na mambo ya ukweli. Sisi jamani binadamu, sijui nasema tunakuwaje? Hatuna huruma siku hizi na wenzetu. Siku hizi guys, mtu ambaye atakujali ni mzazi wako, ambapo na mtu mwingine atakayemjali ni mtoto wake. Sasa hivi dada, kaka, sijui binamu, sijui nani, hayo mambo yalikwisha. Mtu sasa hivi akiwa na familia yake ni yeye na familia yake. Usitegemee cha nduguye, utakufa maskini. Jipambanie. Ukiwa salama, nyanyuka, fanya biashara zako. Sasa hivi dunia imeharibika, si kama zamani. Sasa hivi ukinyanyuka hapo unaenda kwa ndugu, ushakuwa mtu mzima, anakaa siku mbili anakuuliza unaondoka lini. My dear, hey, pambana angali bado ni mzima, unapumua. Uwe na miaka 20 na ngapi, uwe na miaka 30, miaka 40, bado miaka 50, we bado kijana. Umri tu ndio unakwenda, lakini unajiona uko na nguvu. Pambana. Pambania maisha yako mpaka uone chozi la mwisho. Mimi nitapambana na maisha yangu mpaka nione naingia kaburini. Ndio mwisho wa kupambana kwangu duniani. Sitakata tamaa.
Watu mlionitapeli, watu niliowasaidia mkaniona sifai, nataka kupambana tena upya sasa. Si mnachekelea mmenirudisha nyuma? Guys, nataka niwaoneshe kuwa kwamba ni Mungu yupo, kwa sababu amenipa uzima, anataka bado niendelee kupambana. Sasa wewe unayeniangalia, kwa nini usipambane ukapambania maisha yako? Mwanamke umefika miaka 30, upo unakaa kwa wazazi wako na watoto wako umezaa wako pale pale. Ni muda wa kunyanyuka sasa hivi kwenda kutafuta, wape nafasi wazazi wako waishi kwa amani. Walikulea, umeamua umezaa tena, acha watoto wako kwa amani kwa wazazi wako. Hakikisha unapokwenda unapata riski, saidia watoto wako, kuwapa wepesi wazazi. Na wewe mdada uliozalia nyumbani watoto wa kwanza, wa pili mpaka watatu na hausaidii wazazi wako, ulaaniwe. Maana guys, kuna watu wanapata riski, anaenda anaitafuta kazi na anaipata, hasaidii nyumbani na ameacha watoto wake pale. Unategemea nini? Nyinyi ndio watu msiokuwa na faida. Wazazi wananung'unika, ndio maana unajikuta mtu unafeli. Guys, kama unanitizama, badilika. Mwanamke badilika, mwanaume badilika, tubadilike jamani. Mkipatana boyfriend and girlfriend, mnaelewana, maisha yanaenda. Fanyeni mambo kwa pamoja. Endeni kwenye maandishi, mnaandikishana kama tunanunua kitu fulani. Siwaambii kuchangia vitu, lakini inasaidia. Kipato cha huyu, kipato cha huyu, mnachanganya, mnakuwa tu, lakini mmeandikishana kiserikali. Msije mkatapeliana. Siku mkikorogana mnajulikana wapi mnaenda kupeana vitu vyenu. Sijasema mchanganye, mtu akipenda. Guys, mwanamume anayekudanganya kwenye maisha yako, nitakuoa, nitakuoa toka 2024, si 2023, hajakuoa mpaka 2025 anakudanganya, achana naye, huyo sio riski yako. Na mwanamke hivyo hivyo, kama anakudanganya kama baby mi bado kidogo, sweetie mi bado, bado nini? Una miaka 30, una miaka 29, 27, unasubiri nini? Na umeshampata mwanaume anataka kukuoa, una malengo gani? Mwanaume achana na wewe, mwanamke tafuta mwingine. Na usikae naye miaka mingi, miezi miwili kuchunguzana, mitatu, sita imezidi sana, oaneni. Sasa hivi mwaka 2025 hakuna kupoteza muda. Ukiona mwanaume anaingia kwenye uchumba miaka miwili mitatu mmoja, huyo sio mwanaume wa ndoto zako. Mwanaume mwenye kuchunguza anachunguza miezi 6. Mwanamke mwenye kuchunguza miezi 6, mnaoana. Maisha magumu. Sasa kama maisha magumu, mbona mnaishi pamoja? Kinashindikana ndoa. Kwa sababu mwanaume anakwambia mimi najipanga kwanza, halafu anakuchukua unaenda unakaa geto kwake. 2025 hii mkifeli na huu mwaka, msije mkasema mimi sijawaambia. Mimi nataka nipige hatua kubwa sana ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe mpaka atashtuka. Mungu sikanipa uzima. Nataka nipambane mpaka siku ikifika 2026 Mungu aseme kweli mja wangu alikuwa na uchungu na maisha. Sasa hivi sisaidii mtu, sikopeshi mtu, sitaki rafiki, sitaki mtu yoyote, nataka kuishi maisha yangu. Mume akija, mume mwenye ukweli kabisa, najua huyu mwanaume tutafanya naye maisha, huyo ndo namtaka. Lakini mwanaume ananiambia sijajipanga, si mpaka 2026, namwambia baba kaa pembeni. Jipange kwanza, ukishamaliza kujipanga nitafute niko. Nikiwa salama utakuja kunioa, kama nilishakufa tafuta mwingine. Hakuna sasa hivi mtu mwambie ukweli, hakuna kupotezeana muda. Huu mwaka ni mambo ya kuambizana ukweli. Mambo ya nyooke hivi, haeleweki, piga pembeni, weka mwingine. Maisha yaendelee. Uchumba gani wa kukaa mwaka mzima, miaka miwili, mtu anajipanga, anajipanga nini? Nyinyi acheni mchezo na mwaka 2025. Tunaambizana hapa hapa kwenye hii channel. Ukitaka ukweli njoo kwa Aisha hapa utapata ukweli. Hakuna kubembelezana mwaka huu. Mwanaume anazingua, piga pembeni. Mwanamke akizingua, piga pembeni. Tafuta mwingine, weka. Wapo wanawake wazuri, wanaume wazuri wapo pia. Maisha yanaendelea. Guys, mimi nawapenda, nimeongelea kwa uchungu kwa sababu haya mambo yamenikuta. Siwaambii uongo, mambo yamenikuta. Kwa hiyo tubadilike guys.
Sasa hivi ni kusaidia wazazi wetu tu. Kila mtu ajipambanie. Tulizaliwa na pumzi, kila mtu ana pumzi zake, kila mtu apambane. Hakuna mtoto mdogo. Unauza vitunguu, unauza sijui tomato, unauza kitu gani, viberiti, sijui mavitunguu, makazi gani. Uza, usiogope nani ataniona vipi. Kama ni mikaa wewe kaa, weka chini mikaa yako, panga mafungu mafungu, uza. Hiyo ndio riski guys. Hakuna kusubiria kazi za ofisini, sasa hivi ni kujiajiri. Unataka kazi Uarabuni? Comment hapo. Uje ufanye kazi. Huku ni kwenda kijeshi jeshi. Huku uwe na nguvu zako, akili timamu. Na muda wote kutabasamu, sio kununa huku, huku hakuna kununa. Muda wote ucheke. Pesa ya Mwarabu ni ngumu. Hata kama kuna makosa wewe ni wa kucheka. Hey, guys, nacheka kama mazuri. Guys, nilikuwa nimewamisi 2025 mwaka mpya, happy new year guys, yani nilikuwa nimewamisi. Nilikuwa na kazi. Unajua kazi? Nilikuwa napigika. Mimi nawaambiaga ukweli. Nilipigika. Guys, mimi sina kamwili kama haka, nakuaga kibonge, lakini nimepigika mpaka nimeisha. Hey. So guys, mwaka huu ulipambania miaka ile watu, ulisaidia watu mwaka ule, ulidanganywa kutapeliwa mwaka 2024, mwaka 2025 pesa yako ni yako. Pesa yako ni yako. Yake ni yake, usitamani cha mtu. So guys, nawapenda sana. Endeleeni kusubscribe, kucomment, kulike jamani. Ukiwatch hii video hakikisha unabonyeza tu kwenye kakitufe kale. Kakulike pale, una like, una comment, una subscribe guys. Unajua tumesonga sana. Nifikisheni 1000 tuingie live. Hamtaki kuingia live? Fikisheni 1000 tuingie live guys. Nawapenda na najua mnanipenda guys, na tunaweza. Ndio maana nakwambieje jamani, tusapotiane. Tusapotiane. Kama una ka YouTube channel kako jamani, comment hapo nije nikusubscribe. Nakuja kusubscribe, nachelewa wapi mimi? Ila roho safi nimeiacha wapi? 2024. Sasa hivi kidogo hapa nataka kumeza jiwe. Nataka kuwa na roho ngumu. Mimi na wazazi wangu finish. Sitaki mtu mwingine. Tafadhali. Muniache mwaka huu najipambania maisha yangu. Naona niko zero ndo naanza kabisa upya. Lakini Mungu yupo na ni Mungu ni mkubwa. Kila mtu atafanikiwa. Sema amen. Nawapenda sana ndugu zangu, naitwa Aisha. Welcome and welcome mara nyingi, karibu kwenye YouTube channel guys. Tukutane video nyingine hapa hapa kwa Aisha. Bye bye. Nawapenda sana.